Kwenye The Interview leo tunaye Abdallah Kambaya, alikuwa mwanachama wa chama cha CUF na sasa ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kule sio kuwa mwanachama tu, ulikuwa ni kiongozi, katibu au mtu wa idara ya habari.
CUF alikuwa ni
Habari.
Idara ya habari, nakumbuka kitu kama hiyo.
mtu wa idara ya habari.
Karibu sana, kwa mtu mzito sana kwenye chama, wewe ni taasisi inayojitegemea.
Bwana, juzi tumeona taarifa Jumamosi ya Chadema kutangaza kwamba wanapokea wanachama wapya zaidi ya 300, zaidi ya 300, na moja kati ya wanachama hao ni Abdul Kambaya ambaye ametoka chama cha wananchi CUF, na wanachama wote wametoka CUF. Nadhani alikuwa na mgogoro wao ambao pia tutamani kupata historia yake kidogo, nini kilitokea, lakini Abdul Kambaya tayari yupo hapa. Karibu sana ndugu.
Asante.
Karibu sana. Mtu ambaye ndo kwanza aliona ile taarifa ya wanachama zaidi ya 300 kutoka CUF kujiunga na Chadema, aelewe nini kilitokea mpaka ikatokea kundi kubwa la watu vile wakaondoka.
Ndio. Kwenye siasa pana mambo mengi, ukiondoa hizi habari ya katiba, ukiondoa habari ya misingi, falsafa za vyama, lakini pia pana kwa kiongozi hasa ambaye anaongoza watu, haongozi wanyama, anapaswa pia kuangalia ule ubinadamu, yani kupokea ushauri, na sio kwamba kila jambo linatatuliwa kwa mujibu wa sheria tu za ndani ama za nje ya taasisi. Kwa hivyo nadhani palitokea mvurugano, na sio mara ya kwanza kwenye vyama vya siasa, na hasa kwa CUF si mara ya kwanza. Kwa uzoefu wangu nakumbuka mimi nilikuwa katibu wa nidhamu na maadili mwaka 2014, hapana 12. Ilitokea jambo kama hili pia kwa Hamad Rashid ambaye alikuwa ni senior leader pale CUF na ni muasisi wa chama. Kulikuwa kuna mgogoro umejitokeza, tukashughulika nao mgogoro ule, at the end tukafanya maamuzi ya kumfukuza Hamad Rashid. Kwa hiyo kumekuwa kuna utaratibu huo wa ndani ya chama cha wananchi CUF kufukuzana, iwe kwa lazima, yani kwa kulazimika kufanya hivyo, ama kwa utashi tu, labda unaweza ukawa viongozi. Kwa hiyo kilichotokea juzi kwa wanachama hawa 380, awali kwanza walitangaza kujiondosha ndani ya chama cha wananchi CUF. Mimi kwa bahati mbaya sikuwa miongoni mwa waliojiondosha, mimi nilifukuzwa. Nilifukuzwa Disemba 6, nakumbuka ilikuwa 2021. Sasa wenzangu na baadhi ambao pia hata ndani ya CUF wamebaki hawakukubaliana na ule utaratibu na sababu zilizoainishwa katika kufukuzwa kwangu. Na madai yao ni kwamba hata kama pangelikuwa na makosa hayo yaliyoelezwa na CUF chama cha wananchi, wao wanachama baadhi yao waliona hapakuwa na sababu ya kufukuzwa, pengine pangelikuwa na sababu labda ya kupeana maonyo, makaripio kama katiba ilivyokuwa ikihitaji. Lakini haikuishia kwa mimi kufukuzwa tu, ilikwenda kuvunjwa pia kamati ya utendaji ya wilaya ya Kinondoni ambayo yenyewe ilijitokeza wazi wazi kuchukua hatua za kinidhamu kwa mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni ambaye alikuwa anaonekana kwenye mitandao ya kijamii akinitusi, akiandika makala za kunitusi, na alitoa makala zaidi ya 6, namba 1 mpaka 6. Na bahati mbaya hakuitazama katiba ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo ilionekana kama anazusha taharuki, anaanzisha mgogoro ndani ya wilaya ya Kinondoni, kuondoa mgogoro uliopo taifa. Kamati tendaji imepewa mamlaka ya kumsimamisha mwenyekiti wa wilaya, wanayo mamlaka hayo na wakafanya hivyo, lakini viongozi juu kule wakaona kamati tendaji kama ndio iliyokuwa imekosa nidhamu, ikavunjwa hiyo. Na kiongozi mkubwa tu akaonekana alikuwa amehojiwa na chombo kimoja akasema Kinondoni kuna vinyoka nyoka wanaoleta vurugu, kwa hiyo nao watavuliwa na kokoro wakatupwa nje. Kiongozi mmoja alisema, na sitaki kumtaja. Kwa hivyo kilichotokea juzi ni matokeo ya yaliyopita huko nyuma ya kutokuheshimiana na kuthaminiana.
Huko nyuma.
Unafahamu kwenye taasisi hizi kila mtu ana mchango wake na ana umuhimu wake. Hata wafanya usafi tu wana michango yao. Sasa ukiwa wewe kigezo chako cha kumthamini mtu itakuwa ni nafasi yake, kwa maana ya mamlaka yake ama elimu yake ama uwezo wake wa kipato, utakuwa utendi haki na unakwenda kinyume hata na mafundisho ya dini zetu. Haya ndio yaliyojitokeza.
Wewe ulifukuzwa na umeeleza hapo kwamba ulifukuzwa. Mtu anataka kufahamu sababu yenyewe kabisa iliyokuwa kwamba sasa hatumtaki tena Abdul Kambaya kwenye chama chetu ilikuwa ni nini?
Na zilikuwa nyingi, zilikuwa sababu kama 12, lakini zote ukizitazama ukizigrupu unakuta yani Zinafanana fanana. Kwa hiyo kwa ujumla wake mimi niliona ni kama makosa manne. Yalikuwa 12 lakini alikuwa anajirudia rudia ili kuonyesha pana uzito tu. Hilo hilo kosa moja unapewa huku alafu linabadilishwa lugha unaletewa huku. Lakini ambalo nalikumbuka hasa baada ya kujibu yote haya 12, mwenyekiti alikuja na hoja ya kuniuliza swali kwamba inasemekana, ndio tuhuma niliyopewa, kwamba mimi nilizusha uwepo wa viti maalum baada ya uchaguzi wa 2020 wakati hatukupata kura za kutosha kuweza kupata hivyo viti. Kwa hivyo mimi nikawa nasambaza taarifa hiyo kwa tuhuma walizonipa, na kwamba nikawa namtuhumu mwenyekiti hataki kupeleka majina tume kwa ajili ya uteuzi huo. Sasa hili swala ananiuliza mwenyekiti mwenyewe. Nikamweleza mwenyekiti, kwa mujibu wa utaratibu hata wa kisheria mahakamani, yule anayefanya accusations, zile tuhuma zile, ndio anapaswa kuithibitishia mahakama. Sasa mwenyekiti, mimi usiniulize hao walioleta hizi tuhuma, hiyo kamati ya nidhamu na maadili, hebu ilete ushahidi, alafu mimi ndo nitarespond kwenye huo ushahidi utakaotolewa na hao. Mwenyekiti akasema hapana, wewe unaweza ukajibu chochote. Nikamwambia siwezi kujibu chochote bila kuona ushahidi wowote. Kama nikujibu chochote nitakwambia tu zimetungwa hizo.
Hebu Kambaya, ni taratibu. Hiyo ilikuwa between you and, ni kati ya wewe na mwenyekiti tu?
Hano ni kikao kwenye baraza kuu, wajumbe wameshaniuliza maswali wote, na mjumbe mmoja akasimamishwa kwamba atoe ushahidi katika tuhuma ile iliyozungumza hivi sasa.
Mnazungumza au ni kikao?
Yule aliposimama yule mjumbe akasema, mwenyekiti, kwa namna alivyojieleza Kambaya hapa, itoshe tu kusema Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kujieleza vizuri Kambaya na kueleweka. Kwa mimi nilivyoona, ili jambo tusameheane, Kambaya na mapungufu yake na sisi tuna mapungufu yetu, lakini tumefanya naye kazi muda mrefu. Sina cha kuthibitisha kwenye tuhuma hii, ila ushauri wangu tusameheane. Mwenyekiti akamkalisha chini, akauliza hakuna mtu aliyelisikia hili jambo? Akamtaja mama mmoja yuko Hanang, ni mjumbe wa baraza kuu. Akamwambia mama Kimae, vipi wewe ulinitumia message kwenye hili? Yule mama akasema sasa kweli nilikutumia message, lakini sijakwambia nimeambiwa na Kambaya, nimekwambia tu kama kuna viti maalum vivyo sita, mimi mlemavu basi mnitazame, ila sijasema kama nimeambiwa na Kambaya. Akakaa chini yule mama. Mwenyekiti akauliza hakuna mjumbe jamani aliyelisikia hili? Wajumbe wote hakuna aliyesimama kuthibitisha hilo, bali akasimama katibu mkuu wake meza kuu kulia kwake.
That's too personal. Unadhani kwa nini wewe na kwa nini wewe? Kwa nini inatafutwa sababu wewe?
Hapana, hizi ni taasisi inatokea tu, haikuwa kutokea.
Kwa nini wewe sasa Kambaya? Mpo wengi kwenye chama, lakini kwa nini wewe ndio unaonekana zaidi hata kulazimishiwa baadhi ya mambo ambayo haya?
Siwezi kujua kwa nini mimi na ilielezwa hapo. Baada ya hapo, of course kupewa hii tuhuma kwenye maandishi, lakini nilimsikia Sakaya akihojiwa na Wasafi kuhusu mimi, akasema Kambaya ni mtu wa kupandikiza migogoro sana, kuleta makundi ndani ya chama, kwa hiyo tumemuondosha kwa sababu hiyo, ila kwenye tuhuma hiyo haikuja. Kwa hiyo hii inanipa picha kwamba viongozi walikaa wenyewe wakatengeneza kitu walichokitaka, wakapeleka kule chini kwenye kamati, kamati ikaja na hizo accusation.
Lakini hapo hapo wewe na Lipumba nakumbuka 2016 kama wote mlitimuliwa CUF.
Yeye alifukuzwa, mimi nilisimamishwa wanachama.
Ulisimamishwa. Kwa mlishakuwa mlikuwa kwenye kundi moja mwaka 2016 kwamba nyinyi mlikuwa mnaendesha harakati za pamoja.
Uko sahihi.
Masuala yamekuwa mengi, Kambaya na Profesa Lipumba wamekwamishana wapi?
Geukania wapi eh?
Yani nani kamsaliti mwenzie?
Sijui mimi ni mtu wa, sijui nisemeje, ni mtu wa kusimamia utaratibu. Hata hapa unaniona na katiba ya Chadema na mwongozo wa Chadema, baada ya kujiunga nimepewa hivi. Huwa sifanyi jambo bila kufuata misingi ya utaratibu ule.
Taratibu.
Kwa hivyo nilipo kwenye mgogoro wa 2016 mimi niliamini katiba ya CUF imevunjwa, ibara ile 117 katika kuondoka kwa mwenyekiti. Na ni kweli nilishiriki kwa kiasi kikubwa sana katika kusimamia, kujibu hoja, hata kuwa shahidi namba moja mahakamani kwenye kesi ambayo Prof alishinda. Mimi nilikuwa shahidi namba moja. Sasa nani kamgeuka mwenzie, jamii itaona katika hilo. Lakini mimi sijamsaliti Profesa Lipumba. Mimi nimepigana kwa kiasi changu, sio kumpigania Profesa Lipumba, lakini kuipigania katiba ya CUF, chama cha wananchi. Lakini wao wenzangu, yeye pamoja na Sakaya ambao ndio wanalijua zaidi hili. Wengine wote waliokuja pale ni wapya. Hawa wanaozungumza hivi sasa wamekuja kujiunga na chama cha wananchi CUF mwaka 2017. Hawa wakurugenzi tuliokuwa nao. Na waliingia pale wengine mimi niko kwenye kamati tendaji tangu 2012.
Mjumbe wa baraza kuu tangu 2009. Sasa sijaona labda hawajaainisha kosa, kosa ni lipi. Kwa hivyo sijui na nasema sijamkengeuka.
Sawa.
Tukirejea hapa Mansuri na Kisa na Levi, tutamani sana nifahamu mwaka CUF imeondoka kundi moja la Hamad Rashid wakaanzisha ADC, wakaenda kwenye ADC, wakatoka wengine wengi wakaenda ACT, limetoka kundi lingine limeenda Chadema.
Waka.
Nataka nifahamu baadaye kurejea CUF shida ni katiba ina wabana wanachama au ni katiba iko imara sana kana kwamba huwezi kufanya kosa?
Haya.
Tukirejea.